Na kwa heshima ya kipekee kabisa nianze kwa kumkaribisha kinara wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambaye pia ndo bingwa wa kwanza kabisa wa michuano ya Azam Sports Federation ilipotangazwa na kuanzishwa, yeye ndo akawa bingwa wa michuano hiyo, na sio mwingine ni Yanga Football Club, Yanga Sports Club. Na hapa namkaribisha Thabiti Kandoro ambaye ndio mwakilishi wa Yanga kwa siku ya leo. Thabiti Kandoro, hebu karibu. Wamekutanguliza wenzio uje useme jambo hii leo, na karibu bwana.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Safi, hali vipi?
Wamekutuma?
Naam.
Mambo anaenda eh?
Salama kabisa.
Draw umeiona eh?
Nimeiona vizuri.
Mpinzani wako ni nani?
Yuko vizuri. Ni Kengold na najua kabisa kwamba Yes.
Okay. Kumbe unafuatilia. Tuambie, hamifahamu naamini hivyo Kengold, sidhani kama mmeshawahi kuona mechi yake yote ya ligi daraja la kwanza akicheza. Mnakwenda kukutana nao, mambo yakoje?
Hii inaweza ikawa ni surprise package na sisi tuko makini sana na hizi timu ambazo zinaitwa kama ni ndogo. Na tunafahamu kabisa kwamba mimi kama mkurugenzi wa mashindano nilijaribu kuzifuatilia na ninajua kabisa kwamba Kengold alishinda 4-1 dhidi ya Chato Stars. Kwa hiyo na alishinda Simiyu.
Yep.
Kwa hiyo ni timu nzuri. Kwa hiyo na hata tunavyokwenda kukutana nao ni lazima tujiandae vizuri kwa sababu lengo letu linajulikana ni kwamba tunatakiwa tucheze fainali na tuchukue ubingwa.
Muda mrefu hatujaona kwenye fainali tangu mara ya mwisho mlivyochukua ubingwa dhidi ya Azam Taifa pale, mmepoteana katikati hapa, hamfiki mwisho. Mwaka huu mnaianza safari yenu na Kengold, mambo mipango ikoje, mkurugenzi wa mashindano?
Mwaka huu ni tofauti kabisa na miaka iliyopita. Mwaka huu kila mchezo tunaofanya ni fainali na tumelianza hili kwenye ligi kuu na tunalihamisha pia kwenye kombe la FA. Kwa hiyo hawa Kengold na yenyewe pia watambue kabisa kwamba tunapoenda kukutana nao ni kama vile tunacheza na Mbeya City, tunacheza na Kagera, tunacheza na Mtibwa, tunacheza na timu yote ya ligi kuu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo malengo yetu tumejipanga, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunatoa heshima kwa mpinzani wetu, lakini pia tunahakikisha ya kwamba malengo ya kufika fainali yako pale pale kwa mwaka huu.
Asante sana Thabiti Kandoro, na kila laheri kwenye mchezo wenu dhidi ya Kengold.
Asante sana.